Kuja na mradi unaitwa Macho Yangu kwa ajili ya kuwasaidia madaktari bingwa katika mkoa wetu waweze kutoa huduma bora kwa wananchi.
Katibu wa macho wa wilaya. Tunaendesha kliniki kwa kushirikiana na Sightsavers.
Na jicho lilikuwa halioni kabisa, lakini sasa hivi linaona.
Wananchi wa wilaya Mpwapwa na wilaya jirani, yani kama Kongwa na Kilosa, wamenufaika na huduma za madaktari bingwa wa macho zilizotolewa kwa siku 5 katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, mganga mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Dr. Lai Mohamed Hangai amesema kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 umeongeza upatikanaji wa vifaa na utaalamu kwa madaktari, lakini pia kusogeza huduma za kibingwa katika maeneo ya vijijini.
Kwa kweli wilaya ya Mpwapwa tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuwezesha katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mpwapwa. Ameendelea kutuwezesha katika eneo la afya kwa kutuwekea miundombinu mbalimbali na kuendelea kutuwezesha kutuletea wataalamu. Kama hivi ninavyoongea, tuna wataalamu ambao wameingia ambao watakuwepo kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 22, wataalamu wanaohusika na masuala ya macho. Kwa kweli kama unavyofahamu, katika wilaya yetu ya Mpwapwa tuna changamoto sana ya matatizo haya ya macho, ikiwemo ugonjwa wa trakoma umeendelea kuathiri sana watu katika eneo letu. Juzi juzi hapa tulikuwa na wadau wetu wale wadau wa Pathfinder ambao inasemekana kwamba katika kanda hizi ikiwemo katika kanda ya kati. Kwa hivyo ujio wa madaktari hawa kwa kweli inakuwa inatusaidia kwa sababu wananchi wanahangaika sana masuala haya ya huduma za macho.
Jafet Boniface ni daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya mkoa wa Dodoma. Amesema ulaji hafifu wa baadhi ya vyakula, ubovu wa miundombinu kama barabara unaosababishwa na vumbi hupelekea ugonjwa wa macho kuongezeka hasa sehemu za vijijini. Lakini pia amesema kwamba ukosefu wa vifaa vya kufanyia huduma za operation za macho na baadhi ya huduma za macho unapelekea wananchi wengi wa pembezoni kukosa huduma za macho na kupelekea upofu.
Moja kati ya wilaya tatu ambazo zina madaktari wa macho lakini hawajaweza kufanya shughuli zao ipasavyo kutokana na ukosefu wa vifaa. Kwa hiyo pamoja na juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa kuendelea kuboresha huduma za afya katika nchi yetu, bado kuna uhitaji katika kitengo cha macho kwa ajili ya kuwasaidia madaktari waliokuwepo waweze kufanya zile huduma zinazostahili, kwa sababu kama vifaa vimekuwa ni duni, ni hamna. Kwa hiyo tunazidi kutoa rai kwa wadau wengine ambao wana uwezo wa kusaidia madaktari hawa katika wilaya mbalimbali waweze kutoa huduma, kwa sababu madaktari kama katika wilaya ya hapa Mpwapwa, Kongwa na Bahi wapo, lakini hawana vifaa. Kwa hiyo kwa kutumia wadau na wananchi wakiweza kuwasaidia, ina maana madaktari hawa wataweza kufanya kazi zao kiufasaha zaidi. Nazidi kuwaomba wananchi waweze kuja na kufanyiwa vipimo, kwa sababu bila kuweza kupima hatuwezi tukajua kwamba una presha ya macho, kwa sababu presha ya macho ni tunaitaga ni mwizi wa uoni, kwa sababu anakuja taratibu, wewe huna taarifa, lakini uwezo wa kuona nao unapungua kidogo kidogo bila wewe kujijua. Siku ukija ndio umegundua kwamba pressure ndio yaani jicho halioni, ukija kwetu tunakwambia pole, hamna namna ya kuweza kufanya. Jinsi tunavyokuwa barabara zinavyokuwa zinaboreshwa, vumbi lile ambalo watu wanakuwa wanalipata barabarani linapungua. Likipungua ina maana matatizo kama conjunctivitis ambayo ni namba 1 katika top 10 disease za macho katika mkoa na hata Tanzania naweza nikasema, nayo inakuwa inapungua.
Asen Ngo ni mratibu wa kitengo cha macho kutoka hospitali ya wilaya Mpwapwa, anatuambia.
Kliniki kwa kushirikiana na Sightsavers. Wao wamekuja kutusupport, wanakuja na vifaa, wanakuja na dawa, wanakuja na wataalamu wengine ambao tunakuwa tunafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa maana hiyo basi, hawa watu wanakuwa wanatupandia sisi mbegu. Hii ni mbegu, wanatupa chachu ya sisi kuweza kuanza kujikita zaidi kwenye shughuli za macho, na hii itatusaidia sisi kuweza kununua vifaa vyetu ili tuweze kuendesha shughuli za macho wao wanapokuwa wametoka.
Asante.
Kwa upande wa utaalamu wa macho, sasa kwa upande wa miwani hapa tumeweza kuona wagonjwa wengi na wengi walikuwa wanahitaji uwezo wa kuweza kupata miwani ya kusomea maandishi madogo, hasa wale ambao wamefikia umri ambao kiutaalamu tunaita presbyopia, lens inakuwa haiwezi kusoma maandishi madogo. Sasa tunawapa miwani ya kusomea ili iweze kurelax misuli ya macho yaweze kunapoguza maandishi madogo yaweze kusoma vizuri.
Macho, madaktari bingwa kliniki ya macho hospitali ya wilaya ya Mpwapwa.
Ndio. Mm. Ndio.
Huduma zao ni nzuri.
Okay.
Nimefanyiwa upasuaji jana jicho la kushoto, na leo nimekuja kwenye kliniki hapa, wamekuja kuniangalia, lakini naona jicho lilikuwa halioni kabisa, sasa hivi linaona.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hivyo naendelea vizuri, nimepatiwa dawa hapa niendelee kutumia, na tena nitarudi kliniki tarehe 3 mwezi wa kwanza.
Okay.
Ndio nimekuja hapa kupata matibabu ya macho.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru wamekuja ni madaktari bingwa. Kwa hiyo nashukuru hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia kufanya mchakato mzima wa jopo la madaktari bingwa kuja kutusikiliza wananchi.